Niko na mmoja wa waigizaji wa filamu kutokea nchini Tanzania. Tuliona posti zake akiwa nchini Kenya, tukapiga simu lakini haikuweza kupokelewa. Hatimaye leo tumembamba katika zulia jekundu la Bantu hapa Escape One. Mambo? You looking good.
Poa, inakuwaje? Thank you.
Ni Agnes au?
Ah, hapana bwana, najivashaga mwenyewe.
Ni nani?
Najivashaga mwenyewe siku zote.
Okay, Duma ni mwigizaji wa filamu lakini pia ni mmoja wa vijana mwenye ushawishi mkubwa. Naweza nikasema una ushawishi kwa sababu tuliona picha yako ya TBT ulivyokuwa na sasa hivi. Wengi wanatamani kuwa kama Duma lakini hawaelewi kwa nini Duma kafika hapa. Kwa nini Duma?
Duma ni mtu ambaye anamheshimu kila mtu. Cha kwanza nidhamu ndio kila kitu. Cha pili kujituma na kutoka tamaa, kwa sababu unatofanya chochote lazima watokea tukatisha tamaa, na chochote kizuri kinakuwa na magumu yake. Kwa hiyo magumu ukiweza kuyavumilia lazima utafika unapotaka. Kwa hiyo kikubwa tuwe wavumilivu na tusipapalikie vitu haraka haraka. Kitu kizuri kinaenda taratibu. Usina speed ya.
Okay, Duma, tuliona kuna kipindi kidogo ukiwa karibu na Uwoya hivi ikasemekana kwamba we ndo bebe wake nini, na ikasemekana Uwoya bwana na kitumbo. Sasa hivi ameolewa na Dogo Janja. Nataka nifahamu hizo tetesi ni za kweli ama zilikuwepo tu ni tetesi?
Na hiyo ilikuwa project tunafanya, ya, tulikuwa na project tunafanya inaitwa Bei Kali na tayari ishafanywa launching nadhani nakumbuka, lakini bado kuzinduliwa DVD tu kuingia mtaani, lakini kwa project, so mimi wao ni washikaji.
Wewe na Uwoya ni washikaji.
Yeah.
Unaizungumziaje ndoa ya Irene Uwoya na Dogo Janja ukiwa kama mtu karibu wa Irene Uwoya?
Ah, hilo kwa sasa bado, kwa sababu nimerudi Kenya kutoka juzi tu, kwa hiyo sijajua bongo bongo ikoje.
Okay.
Kwa hiyo lazima nitulie kwanza nisome mazingira, lazima nisome rada zikoje. Ya.
Kenya ulikuwa na nani kwanza?
Tunafanya project kule mbili, ya inaitwa Nyota, inashutiwa Tanzania na Kenya, ya.
Unamfahamu Agnes?
No, no, hapana.
Asante Duma.
Ah, shukrani.
Duma anakuambia amfahamu Agnes, ila kama unakumbuka bwana, ndio yule binti aliyotokea kwenye mitandao akadai yeye ndio bebe mpya wa Duma. Duma leo kamkana live na kusema hamfahamu.